Halo mzee.
Eh, ujambo mwanangu?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Nani, samahani baba, huyu nani huku Salma sijui amepandisha manini sijui mashetani haya.
Mungu wangu. Sasa hapo inabidi mtafutie ustazi amsomee dua. Kuna mtu atoa
Ustadhi.
Eh, ustazi msomee dua.
Ah, sawa baba.
Tazama. Kitu mpata shehe unasema hivi. Eh, yaani shehe hapo yuko ni kweli. Nipende 10,000 nikamchukue. Ila
Yaani mimi ndio hela yangu ya kula usiku jamani.
Mimi nitakupa Eh.
Utanipa? Kanatengeneza kwa ajili nyumba yangu. Na ndio hii.
Sawa.
Lakini sio kama angekuja tungemlipa baba.
Ah, lazima ashawishiwe.
Haya sawa.
Eh? Yaani hapo tunaenda kuchoma pepo, mimi nakuamini wewe. Sasa hii yote ni njaa. Lakini cha msingi njaa yetu iweke mbele kwanza ndio tufanikishe hili jambo. Kwa sababu hili pepo dogo sana. Kwa sababu hapa
Ustadhi kama
kama unajua huo anakaa jina lake huyu kunti kanti. Yaani hii ya tofauti kabisa.
Hilo limeisha. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Salma.
Eh.
Salma, naomba urudi ulipotoka. Salma, kwa mara ya pili naomba urudi ulipotoka.
Siendi.
Salma, kwa mara ya tatu naomba urudi ulipotoka.
Siendi. Mimi siwezi kwenda. Mimi sasa hivi mpaka ndoa kwanza ndo nampa mwanaume. Siwezi nikakupa huko afu mwisho wa siku kaniacha kama ulivyoacha wengine huko.
Ndio mwenye vision. Vision yangu inaniambia kwamba wewe ndo mke wangu. Lazima nikuoe.
Unaniahidi?
Ni kuahidi nini wewe? Uwe nipe mzigo, mimi nipige niachane na wewe. Pumbavu.
Promise. Naenda kukuoa.
A few hours later.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Salama.
Ndio, uko wapi?
Nimetoka, nipo kwa mchumba wangu.
Hem, tumuone. Huyo ndo atakayekuoa. Safi, safi, safi.
Yaani, shikamoo.
Marahaba. Sawa.
Babangu.
Baadaye.
Aya, nikifika nyumbani nitakupigia. Huyu ndo babangu. Yuko huko Sumbawanga.
Huyu babako nani tiba za asili mganga?
Yaani na babangu amesema safari hii anataka hiyo sherehe yangu. Na mwanaume huyo ambaye ameniahidi kunioa. Na ndio maana nimemuonyesha wewe hapa. Asiponioa mwanaume atajua cha kumfanya. Yaani atamshona yeye anavyojua. Atamkanya. Familia tumesema atanioa.
Lazima nikuoe. Basi sawa. Hamna shida.
Yangu. Yaani mimi nachezea wanaume. Yaani yeye kuniacha najua amenikomoa. Mimi nachezea wanaume na wapinduania kijageti na mchafua nachezea na tupa. Nachezea na tupa. Yaani siwezi kukaa na mwanaume mimi mwezi. Kwanza nikikutana na mwanaume mara moja nikikutana naye mara pili nasikia kinyana, natamani hata nitapika. Yaani natamani hata nimualishe. Yaani mara moja tu.
Anza na
Nini? Yaani unasikia? Yaani tuchezee. Si tunachezea.
Wewe nini hapa?
Eh?
Mwanzo nini?
Mama tuchezee mama.
Sio vitu vyangu.
Wewe ni wewe tuchezee. Ndio hivyo tunavyotaka hivyo.
Nachezea wanaume lakini hiyo sio type yangu.
Kwani nani mwanamke hapa? Sio wanaume wewe tuchezee.
Tuchezee. Tumekuja wenyewe.
Mmechanganyikiwa eh?
Eh?
Wewe umesemaje? Wewe umesemaje?
Mmevurugwa eh? Yaani mimi nachezea wanaume lakini sio nyie. Sio type yangu. Yaani wanaume mkienda mbele kama mnarudi nyuma, hapana kwa kweli. Naombeni mniache.
Tangu lini basi tukienda mbele tunaenda mbele bwana? Sisi tukienda mbele tunaelekea huku. Wanibatizi, wanibatizi. Tuchezee sisi uone.
Jomba. Jomba. Kazi ya Mungu haina makosa.
Na uzuri wa marehemu amekufa lakini ameacha mali. Kwa hiyo utopata tabu sana mjomba. Mjomba, nikwambie kitu. Sawa, marehemu alikuwa tajiri, ameacha mashamba, ameacha nyumba, lakini yaani kwa kweli naumia. Pole mjomba. Mipango ya Mungu haina makosa. Mipango ya Mungu haina.
Jamani, kipenzi changu mbona mapema?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Pole.
Kipenzi changu amefariki, mimi nitaishije?
Kando. Pole pole pole. Pole.
Na mimi nina mimba ya marehemu.
Eh? Una?
Na mimba yake.
Subiri kwanza. Una mimba nani?
Na mimba ya marehemu.
Sasa wewe, ngoja basi kwanza. Aliyekufa mwanamke wewe. Mwanamke ndo amekufa hapa, ndio tunaongelea mali zote za kwake hizi.
Dada mimi. Hapa kafa mwanamke.
Mimi nitakuwa nimekosea msiba.
Hujakosea, njaa.
Njoo.
Njaa.
Njoo. Ila njaa, badala ya mzio na mambo mengi sana.
Tamaa. Huyo.
Wewe bwana, kama hujui kuongea Kiswahili, ni heri usingenisimamisha kwa sababu mwenyewe mimi mtu wa Kiswahili vizuri tu, unaona vizuri. Kusoma yenyewe sijajua vizuri. Yaani bora tungeongea tu lugha yetu, maisha yangu amenichanganya sasa hivi.
Oh, okay. Samahani. Samahani. My Swahili si nzuri sana cause nimeishi sana Marekani, right? Yeah.
Sawa.
So I was looking for a place to buy a nice shirt.
Ah, kwamba
Yeah. I'm looking for a nice place to buy a nice shirt.
yaani ongea. Ebai najua, ebai nini?
Oh, okay. Okay. Sehemu nzuri kwa ajili ya kwenda kununua shati. Nahitaji
Ah, unataka mashati.
yeah, yeah, me. Yeah.
Wewe bei yako wewe unataka mashati ya shilingi ngapi shilingi ngapi labda?
Oh, I have like $500 maybe or whatever.
Ah, sio unachanganya.
Oh, dola 500.
Dola 500.
Yeah, yeah.
Dola 500. Ili ununua shilingi ngapi?
This is buy to US just like maybe $1,000 maybe. I don't remember actually.
Thousand ndo nini?
Nilinunua a dollar, dola 1,000, elfu, oh, I don't know.
Moja, 1,000.
Yeah, yeah,
1,000. Sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mashati hapo.
yes,
Kuna shikaji mmoja anaitwa Flash Fashion Flux. Au sio bwana?
yes.
Huyu bwana mashati yake ya sasa anauza dola 400, dola 300 kupungua hapo. Lakini kwa sababu ni wewe nitakuuzia dola 200 hapa. Unaona vizuri? Yani
That I don't get it, but $200.
200, yes, 200.
Oh, no problem.
Usijali. Mimi nakupeleka chimbo zuri.
We can go.
Dola 200 unapata shati zuri kabisa. Sawa?
Yes.
This year. Ni huku. Geuka, go. Yeah.
Here.
There.
Oh, okay.
Yeah.
Sikia, sikia.
Huyu mzungu kweli.
You could leave.
Haya. Twende, tangulia.
Nachojuaga kukupenda tu, sina chaguo lingine mwenzako kwenye mapenzi, nachoshindwaga kuvumilia tu.
Oh, where you could go. Kila ngoja tuwawili. Ingia ndani.
No. Sure.
Ingia! Ingia lazima unasoma nini bana?
No, they say 8,000. Ni 18,000 ya Kitanzania.
Wapi?
Si wameandika
Hili bango la muda ule wanauza nyama.
na ingekuwa bango la muda wangeliondoa.
Eh? Hii sasa tuna nani hapa na niliu wanauza nyama.
Hapana. Ah, wameisha. Wameisha. Mambo ya Fashion Flux. Nimependeza sana. Mzungu toka Tabata Segerea. Nimependeza na Fashion Flux.
Hilo linaitwa wowowo.
Au wezere. Vijana wengi hawajengi, hawana hela kwa sababu ya elimu. Kalio. Na mimi ni mmoja wapo. Dada. Nisikilize mwanangu, nimechoka. Yaani haiwezekani wewe kila siku unanionea mimi. Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi ninavyoongea, mimi na wewe basi. Au sio? Kwa hiyo hunitaki.
Yaani sikutaki, sio leo mpaka kesho, nimeshasema tuachane.
Hehe, nisikilize vizuri nikwambie kitu. Na kuahidi kamwe hauwezi pata mwanaume kama mimi.
Hawezi.
Kamwe.
Hawezi kupata kama wewe.
God have mercy upon us.
Yaani siwezi.
Yaani kusema kweli. Akipata mwingine labda kapata mkosi wa pili.
Au sio?
Cheki mtoto huyu. Ah. Afu ananichekea chekea huyu kanasa, usio bure. Ananiangalia handsome boy. Ah. Ngoja nijikoki kidogo. Mashallah.
Maskini ukaka, namwonea huruma, tumbo lote lile hapati tabu. Alafu mwenyewe ananiangalia huku ananichekea chekea.
Poa vipi?
Safi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Aya, anataka kunitongoza sasa. Je, nijiweke sawa.
Niambie tu, hamna shida.
Hivi ile tumbo lako alikutesi kweli? Asa mimi kuna kishauri nataka nikupe kidogo. Ingia Insta, mcheck Nature Natural Product. Ana dawa yake inaitwa Semgogo Fire. Itakusaidia sana.
Kwa kumbe umeniita hapa kuja kunipa masuala ya na dawa, si ndio? Kupunguza tumbo na mwili. Ndio ulivyoamua hivi. Nashukuru.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunisikiliza.
Ungejua nilichokuwa nakiwaza, ungejua nilichokuwa nakiwaza. Yaani usingeniambia hivyo.